Humul ghalibun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa usalli wa usallim ala man ba'athahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashekhe zangu, wazee wangu, ndugu zangu, kama alivyosema shekhe wetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Ashadhili Al-Khassan, hadhara hii inakuwa na muda mfupi, imezoeleka hivyo, na maneno ya kuongea ni mengi kama ilivyozoeleka. Ukishika mic ili linakuja ili linakuja, unataka umalize yote hapa hapa, jambo ambalo haliwezekani. Ni kwamba tutagusagusa tu huku na huku, sitakuwa na mada maalumu, lakini tunamzungumza Mtume. Katika kugusagusa zimesomwa sifa za Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam, nzuri, tamu, safi, yani nafsi zimejawa na hiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ujue wamemsifu Mtume wengi wazuri wabora kuliko sisi. Wengine wakasema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa khuliqta mubara'an min kulli aibi fakaannaka qad khuliqta kama tasha. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mzuri, mfano wako wewe Mtume macho hayajapata kuona, mzuri kama wewe hajapata kuzaliwa na mwanamke mwingine zaidi ya mama yako. Umezaliwa, umeumbwa hali ya kuwa umetenganishwa na aibu zote, kana kwamba umeumbwa ulivyotaka wewe kuumbwa, kwamba Mola wangu uniumbe kadha kadha, na Allah akafuata ulivyotaka wewe. Msalieni Mtume. Jibrailu alayhi salam akasema, qalabtu dunya sharaqaha wa gharabaha falam ajidu rajulan afdalu min Muhammadin. Jibrilu alayhi salam anasema ya kwamba yeye amegeuka mbingu, ardhi, sehemu zote ametembea, hajapata kuona mtu aliye bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengi ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaweza tukayaeleza hapa hatutomaliza, lakini tujue huyu mtume ndiye mbora wa viumbe. Hakuna mbora aliyeumbwa katika ardhi hii kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afdalu khalqillahi fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Huyu ndiye mbora wa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote aliyemsogelea katika ubora, hakuna. Hivi ndivyo ilivyo, na amekwisha sifiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sisi tunababaisha kushika hapa na pale, lakini sifa zake ni kubwa, na ndio maana umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaweza kukumbusha kusema hivi, leo Wengine hawataki asifiwe Mtume, lakini Mwenyezi Mungu kesha msifu na watu pia wamemsifu, na itaendelea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi kiyama, mpaka siku ya kiyama, siku yenyewe ataendelea kusifiwa Mtume. Hili lifahamike na halina upinzani. Na hata ukisema wewe uko kama Mtume, kuna mambo mengi tu tumesomewa hapa kwenye kasida zimesomwa. Alikuwa Mtume ananukia uzuri zaidi ya uturi, hata kama hana uturi, hakupaka uturi, lakini ananukia zaidi ya miski Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama wewe utakuwa kama Mtume, niambie, ukitoka kwenye kibarua unakuja nyumbani, hujaingia bafuni, kweli mke wako atakufurahika na harufu yako kweli? Atakwambia ba fulani, nenda kwanza uoge, naona unanukia jasho. Lakini Mtume jasho lake yeye ndio linafurahisha watu, wanalihangaikia mpaka walikuwa wanakinga vichupa ili wapate jasho la Mtume waweke kwenye manukato. Allahumma salli wa sallim ala alhabib, mashallah. Hiyo ndio hali. Sasa wewe huwezi ukawa kama Mtume, hata kama utatusomea aya kwamba qul innama ana basharu mithlukum, sema mimi ni mtu kama nyinyi. Hata utatusomea aya hiyo, lakini utakuwa hujaelewa maana ya aya. Msalieni Mtume. Utakuwa bado aya ile hujaipatia patia, ndio unasema sema mimi ni mtu kama nyinyi, ukaishia hapo na ukadai, si unaona hapa Qur'ani inasema mtume ni mtu tu kama mimi na wewe. Tunakuambia usiseme hivyo, hujaelewa vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajua wazee wetu mashehe zetu wanatuambia kwamba basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama watu wengine, sio kama mtu mwingine, ni mtu lakini sio kama mtu mwingine. Kwa sababu gani? Jasho lake linanukia uturi, sio kama mimi na wewe.